Samueli alikuwa na Eli hekaluni wamelala, na katika mazingira hayo anamuita Samueli, kijana ambaye hakuweza kutambua sauti ya Mungu. Kwa haraka nadhani ameitwa na Eli, na ndio maana anakwenda kwa Eli na kusimama mbele yake na kusema, naam, nimekuja kwa maana umeniita. Na Eli bado hakutambua pia kwamba pengine mtoto huyu ataitwa na Mwenyezi Mungu. Wote wawili hawakujua. Kwa hiyo anamwambia, nenda mwanangu, sijakuita, nenda kalale. Na anakwenda tena mara ya pili, ya tatu, na baadaye Eli anatambua mtoto huyu anaitwa na Mwenyezi Mungu, na ndio anamfundisha namna ya kuitikia. Sema, ukiitwa tena sema, nena Bwana, kwa maana mtumishi wako anasikia. Na kwa njia hiyo Mwenyezi Mungu amemteua Samueli kwa kazi maalum kama nabii, na ameandaliwa katika mazingira hayo. Tunaweza kufikiri hata sisi katika maisha yetu, wito si wa mtu binafsi. Mchakato mzima wa wito unahusisha watu wengi. Tunaweza kusikia sauti na hata pengine tukashirikisha wale ambao wako jirani zetu, inawezekana ikawa ni wazazi au katekista au mtu mwingine, na pengine hata watu wengine wasitambue kwamba kile tunachowashirikisha ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pengine wakapuuza. Lakini pole pole kijana anapokuwa na anavyoonyesha na ishara nyingi zinazojitokeza, tunatambua kwamba kumbe sauti ile ni ya Mwenyezi Mungu, na ndio sasa tunaweza kuchukua jukumu la kulea. Wengi tumepita katika njia hizo. Hata sisi wakati wengine hata kwenda seminarini kuwashirikisha maparoko na nani, na wengine walipuuza, lakini pole pole wakatuongoza na baadaye tukafika seminarini na tukapata malezi, na wale wakatuongoza mpaka mwishoni tumeweza kufikia katika hatua hii ambayo tunayo sasa, na kwa shukrani kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wito, na hasa katika wito wa kumtumikia Mungu, si swala la mtu binafsi, la mtu mmoja, ni swala la watu wengi. Na hata unapokuwa katika majukumu kama askofu, uaskofu sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya familia nzima na kanisa nzima na taifa la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunaposafiri, tunasafiri kama familia. Kama tunasimama na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka miwili toka tulipoadhimisha kupata askofu wa tatu katika jimbo letu, tunasimama kama familia ya Mungu, kama jimbo, kumwambia Mungu asante kwa sababu tumesafiri pamoja kama taifa la Mwenyezi Mungu katika nafasi mbalimbali. Tunaposafiri pamoja, tunaweza kusafiri askofu, mapadre, watawa, waamini, halmashauri za walei, viongozi mbalimbali, wote tunasafiri pamoja. Tunaposema miaka miwili sio ya Eusebio Kyando peke yake, ni miaka miwili ya familia nzima ya jimbo la Njombe tuliposafiri pamoja toka tulipoanza na mpaka tunafikia hatua hii, miaka miwili inapotimia. Na ndio maana tunapomshukuru Mwenyezi Mungu tunamshukuru kama familia, si kama mtu mmoja. Kumwambia Mungu asante. Kama ilivyo mchakato wa wito kama tulivyosikia kwa Samueli, sio wa mtu mmoja, lakini pia hata kwetu sisi tunaposafiri pamoja katika kazi tunazotumwa, kwa nafasi ya askofu, tunasafiri kama familia, na lazima tukae kama familia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale anayotujalia, na hasa kutimiza miaka hiyo miwili toka tulipoanza pamoja kwa hatua nyingine mpaka kufikia tarehe ya leo. Kwenda kwa Mwenyezi Mungu na kusema asante, na kwa njia ya kushukuru na kumwomba tena Mwenyezi Mungu aandamane nasi tena tunaposonga mbele kwenda mbele, atusaidie pamoja na changamoto mbalimbali, tuweze kusafiri pamoja tena kwa mshikamano kama tulivyoshikamana toka mwanzo, na hatimaye tuweze kukutana tena kwa nafasi kama hii, tukasherehekea tena miaka mitatu, miaka minne kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndiyo sala yetu na ndiyo tunayomuomba Mtakatifu Yosefu aliye mlinzi na msimamizi wa jimbo letu atusaidie ili tuweze kusafiri kama familia pamoja katika kumtumikia, katika kumtukuza, katika kumwabudu, katika kuhakikisha Injili inaenea kama alivyofanya Kristo tuliposikia katika Injili ya leo. Tusafiri kama familia, tusafiri tukiwa tumeshikamana, Yesu.